Tuna tatizo la miundombinu hapa chuoni, si ndio? Nimeambiwa kuna choo na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini jiko hatuna, hata bwalo hatuna, si ni kweli? Maana nimeona sehemu wanaolia wanafunzi sio nzuri, kuna mambo ya umwagiliaji na vitu gani. Naagiza sasa wizarani wiki ijayo, sawa? Wiki ijayo wanakuja hapa wataalamu kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, wanakuja hapa kituoni, watafuatana na muhandisi wa ujenzi, mhandisi sijui wa nini, wao wanajuana chuchu. Kwa hiyo watakuja wiki ijayo wahandisi kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ambayo iko chini ya wizara yangu, alafu watakuja na wahandisi kutoka wizarani ambao ni maarufu kwa ajili ya miundombinu ya chuo. Watafika hapa chuoni wiki ijayo. Cha kwanza ni kuangalia miundombinu kuhusiana na habari ya choo na miundombinu mingine ili tuweze kujenga choo, yani choo kingine kipya, sawa? Lakini kwa sababu wanakuja na watu wa Tume ya Umwagiliaji, jukumu lao sasa itakuwa ni nini? Kwenda kutembelea kule bwawa lilipo ili waone uwezekano sasa wa yale maji ya bwawani kuyatoa kule yaweze kufika hapa, tuweze kuyatumia kwa matumizi binafsi pamoja na umwagiliaji. Sinawezekana hiyo? Kwa sababu kama chanzo cha maji tunacho kilomita 1, mbona sio mbali? Kwa hiyo tuangalie kule, kama tutafunga tutaangalia, tukishindwa sisi serikali tutaenda kuongea na nanyi. Hawa jamaa mnawajua? Tutaangalia kama tutasaidiana rafiki zetu kuweza kuangalia yale maji. Kama kule tunaweza tukaweka mashine za sola na sehemu yenyewe kama hamna mlima mkubwa, maji yatasukuma moja kwa moja, yanaweza kufika hapo, tukawa tunaongezea kidogo, yanapanda kwenye matenki, tunayaachia, yanashuka kwa gravity, mnatumia kwenye mabweni yenu, mnatumia pia shambani. Tunaangalia sasa tunataka ni nini? Hiki kituo tukisema sasa ni kituo cha kilimo, kionekane ni kituo cha nini? Cha kilimo biashara. Yaani mtu akifika hapa kweli, akiingia tu pale kweli, anaona yes, hapa kweli kweli hiki ni kituo cha nini? Cha kilimo. Si ndio jamaa ndugu zangu? Okay, la msingi nitakachokifanya ni nini? Cha kwanza naangalia mazingira yote. Kwanza nitawaletea pikipiki mbili mpya. Nisaidie. Alafu la pili nitatizama nitatoa wapi gari. Nitaangalia pale ambapo nitalipata gari ambalo ni zuri zuri. Nitawaletea gari moja liwasaidie kwenye movement hapa, sawa? Lakini pia tunataka kufanya hiki kiwe kilimo. Sasa kilimo kwa maana kwamba kituo cha kilimo. Nitawaletea pawatila moja, pawatila mpya. Pawatila moja mpya, lakini na mwisho nitawanunulia trekta moja mpya. Trekta nitawaletea trekta. Hivyo vyote vinawezekana, si ndio? Na mimi niseme ya kwamba tutashirikiana kinagaubaga pamoja na SUGECO kukifanya kituo hiki kuwa kituo maalum cha kutolea elimu ya kilimo kwa vitendo na kuona sasa ile Mkongo Youth Camp inakuwa ni Agribusiness Vocational Training Center ya kwanza Tanzania. Naomba mjipigie makofi. Basi katika hili sasa, ili kusudi haya mambo yaweze kwenda, serikali tutashirikiana pia na wenzetu wa FAO, lakini pia tumeona ndugu zetu pale wafadhili, tunaita ni wafadhili kwa sababu wanaonyesha nia ya kushirikiana na sisi. Tutoe mwanya pia na nafasi hii, kwa maana kwamba sisi sio peke yetu, sisi serikali tunaweza tukaifanya hiki kituo kikawa cha kimataifa. Tunachotaka ni kwamba tunapoweza tukaangalia Wizara ya Kilimo itashirikiana namna gani na SUGECO, itashirikiana na FAO, lakini na wadau wengine wa maendeleo ambao wana nia njema ya kutaka kumkomboa Mtanzania. Si ndio ndugu zangu? Naam. Ndugu zangu wahitimu, kituo hiki bado ni kichanga, lakini kina mazingira sahihi ya kufundisha vijana, na tuseme wizara itaendelea kutatua changamoto zake hususani za miundombinu pamoja na maji ya uhakika kwa swala la umwagiliaji. Nini? Banda la bei nafuu. Sio ujifunza namna ya kujenga banda au kuwafundisha? Mwafundisha? Simefundishwa jinsi ya kujenga banda la bei nafuu. Sawa, sasa nataka nao wataalamu wetu watujengee hapa banda la bei nafuu. Banda la bei nafuu kwa kutumia materials yanayopatikana hapa au ni mjini popote, lakini sasa banda linalofanana na kituo. Sio kama atakalojenga hapa Hadija. Nani wewe unaita? Nuru. Okay. La Nuru, la Nuru itakuwa kinuru nuru. Lakini ya kwetu tunataka lionekane kimkongo. Si ndio? Kwa hiyo ni wao sasa kuniambia nataka sasa pia hapa pia tunajifunza sina namna ya kutengeneza chakula cha kuku cha bei nafuu. Hayo yote si mmejifunza kwa mazingira yetu. Sasa mimi nitawaletea milioni 10 za kujenga banda. Sasa ni ninyi wataalamu wangu sasa wanaambie sasa zile milioni 10 najua zitatosha. Si ndio jamani?
Milioni 10 nataka watujengee banda. Yaani nikiingia nasema hili kweli banda la watu wa Mkongo. Sio wataalamu, wataalamu wako wapi? Tayari mtaalamu wa kuku hawapo. Lakini la msingi ni hilo, nitaleta milioni 10 ili kusudi waweze kujenga. So, haya mambo yanawezekana tu, si ndio jamani? Lakini zaidi pia nataka niwaletee kitotoleo cha mayai, incubator. Kwa hiyo ninyi ndio mtakao niambia, je, tukiwa na cha 500 au cha 1000 kitusaidie, si ndio jamani? Tuwe na incubator yetu hapa. Tukishakuwa hapa na kitotoleo, najua mahitaji ya kuku. Watakuja tu watu. Oda zinaweza zikafika sehemu mpaka tukazikimbia. Si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikawaanzishia incubator ya mayai 500 kwa sababu sasa hivi tayari umeme tuko nao. Sasa tutafika sehemu sisi tutasema jamani, kuku wetu ni kuku 5000 wanatutosha sasa. Si ndio? Wale incubator wenyewe si baada ya 21 days tayari tumepata na kuku wengine kwa idadi hiyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu itakuwa sasa ni kutafuta masoko. Kuna taasisi ziko kwa magereza, si wapi, majirani zetu JKT wako pale, si Ikwiriri, si wapi, watahitaji hivyo vifaranga. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuchukua, na zaidi itakuwa najitangaza. Mimi navyo hapa watu wa vyombo vya habari hao. Ninacho chombo cha habari tunayo sisi kabisa online television, si vitu gani cha Wizara ya Kilimo. Kazi yao itakuwa ni kuwatangaza tuna nyinyi Mkongo muonekane mpo, si ndio? Kwa hiyo ninyi fanyeni habari ya matangazo, ninyi tuleteeni tu watu hapo hapo. So unaona wengine wamejitambulisha, ndio kazi yao. Kwa hiyo la msingi tunachotaka ni kwamba serikali ya awamu ya 5 inataka kuleta heshima ya mkulima. Mkulima popote alipo asionekane mkulima ni mtu wa ovyo ovyo. Mkulima ana heshima yake, na mkulima ndiye anayetupatia chakula, na chakula ndio kinachotupatia maisha, na maisha ndio yanatupatia usalama. Usalama wote wa nchi hii unategemea chakula. Kama hamna chakula, taifa hilo taifa sio salama. Kwa tunaamini kabisa kwamba mkulima ataendelea kuwa bora na mkulima ataendelea kutengenezewa mazingira mazuri kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu. Siku ya siku tunachotaka ni nini? Tupate mabilionaires kutokana na kilimo. Sio watu wanaenda tu kwa wanafukua fukua wanapata madini alafu wanaenda, kwani si hataki kuwa mabilionea? Nani anataka hela hapa? Wangapi mnataka hela? Hebu nyosheni mikono. Unaona sasa? Hebu jipigeni makofi mabilionea. Sasa. Kwa hiyo haya mambo yatawezekana tu pale tutakapokuwa tumeshirikiana sisi na ninyi. Serikali itatengeneza mazingira rafiki. Serikali haina uwezo wa kuchukua hela na kumpatia mkulima mmoja mmoja mfukoni. Hilo hatuna, naomba niwaambie ukweli kabisa. Hakuna serikali ya hivyo kwanza. Na ndio hata Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye kampeni alikuwa anawaambia serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira rafiki ili kila mmoja aweze kufika sehemu, yaani mazingira rafiki alionayo aweze kunufaika.